Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na HBABA kutoka pande za Mwanza, anasema yeye na Lensu Kumagete. Yeye na Lensu Kumagete.
HBABA mtoto Mwanza, Mr. Mwanza, unenena Lensu Kuma Geke, fedha mihela mahela yapo Wasafi.
Bwana HBABA naye bwana ameweza kuzungumzia issue nzima ya wale wasanii wawili KILLY pamoja na CHEED siku ya jana kuelekea Basata kwenda kudai haki zao kwa sababu record label ya Konde Music Worldwide imeweza kuvunja mkataba, so lazima haki ifatwe, kuwa kama record label ikivunja mkataba manake msanii lazima alipwe, na kama msanii akivunja mkataba basi record label lazima ilipwe. Kwa hiyo hizo mambo lazima zifatwe, lakini inavyosemekana ni kuwa pale Konde Music Worldwide hawakufata hilo, waliweza tu kusema kuwa tufanye nao kazi pasipo malipo au faini ya aina yoyote ile. Japo inawezekana HARMONIZE kwa sababu aliweza kusema kwamba nimewapa video mbili ambazo zimesimamiwa na Konde Music Worldwide zikawe mwanzo wenu mwema katika safari yenu ya muziki. So inawezekana zile video ndo malipo yao eti? Ya, inawezekana kwa sababu HARMONIZE alisema nimewaachia bure kabisa. Lakini ndo hivyo, wasanii wale bwana wanatakiwa walipwe pesa na record label haijatoa tamko lolote kuhusiana na malipo yao. So ndio maana wakaamua kuelekea Basata kwenda kuomba haki zao. Sasa hapa HBABA ameweza naye kufunguka bwana kutokana na hilo sakata. HBABA yeye anasema hivi.
HBABA mtoto Mwanza, Mr. Mwanza, unenena Lensu Kuma Geke, fedha mihela mahela yapo Wasafi Bet, mkwanja kila bet. Nataka nikupe za Koromeo chap chap. E bana, hapa nilipo ni mwashuhudia wale vijana wale wawili waliofukuzwa kule, kwa macho yangu nimewaona wamepeleka malalamiko Basata, wamepeleka malalamiko, hawajatendewa haki. Kwa sasa hivi kinachoendelea, wapo Basata. Niliwaambia hawajachana kwa amani, mkajua wameachana kwa amani. Kijana fuata utaratibu kijana, na najua siku hizi ukizidiwa tu unamtuma Kalima Story. Sasa akusaidii kitu kijana, ili ni lako limalize mwenyewe, usifanye dhuluma, kamaliza nini BASATA.
Alafu HBABA pia akaja akaandika, kimeumana, niliwaambia hatumalize siku mbili watakutana Basata, yako wapi? Kimeumana na sio kwa wema, kimeumana. Anasema kwamba huko mtasikia tu baadaye kupitia msumari wa koo. HBABA alisema mambo ni mazito. Anasema na kubadilisha tule na kubaribisha lakini anaonyesha kwamba na kukaribisha tule fedha mihela machapati mafedha yapo huku Wasafi Bet, mkwanja kila bet. Hapa CHEED akaja akamjibu huyu, akaja akamjibu huyu ni shabiki kumbe wa CHEED, akaja akamwambia HBABA kuwa kwa hiyo ulipigishwa shoti safari ya Marekani. Akaja akasema wewe kalipe madeni kwanza huko Mwanza, unadaiwa kila kona, unajifanya una mihela ya Wasafi Bet, mbona hulipi madeni? Kazi kusema wenzako yako yana kwamba yako unakalia pumbavu mmoja wewe. Anasema kapunguza madeni kaka. Yakaja akasema kwamba ungemtagi kabisa fara huyu. Yakaja akasema kwamba kipindi ulikuwa kwa Konde ulikuwa unaongea, ulikuwa ukiongea kitu watu wanaamini, ila kwa sasa hivi uliporudi unaongea maneno kiufupi hamna mtu anayekuamini yoyote, unaonekana kituko tu. Kwa sababu kwamba na Sara yuko wapi jamani? Acheni roho mbaya, Mungu kampa HARMONIZE, hata mfanyeje? Anasema hawezi kushuka. Yakaja akasema ongea miaka yote brother, ila tembo ni kiboko yenu, sababu mnaongea sana, yeye hata wajibu, anawaona machizi tu.
Kwa sababu kwamba hivi HARMONIZE akiacha kuimba nyie mtakula nini? Maana bila HARMONIZE nyie hamna sehemu mnakoajiliwa. Ukiwa unamtukana HARMONIZE ndo unapata ubalozi kama hivyo. Hapa mwingine hapa baada ya kusema hivyo akaja akasema du, kweli kabisa Juma Lokole, Issa Azam, Baba Levo wote wamepata ajira kwa sababu ya HARMONIZE. Pia akaja akasema Baba Levo alisomea wapi utangazaji? Lokole alisomea wapi utangazaji? Hawa wote wamewekwa pale kwa sababu ya Konde Boy. Ikitokea Konde Boy amekufa leo, wale kazi wote hawana, watamsema nani ili kumfurahisha bosi wao? Sasa kwamba Wasafi TV ilifunguliwa mwaka 2018, HARMONIZE katoka mwaka 2019 WCB. Machawa walikuwepo tayari, tena walikuwa karibu sana na Diamond. Hivyo msidanganyane eti wameajiliwa kwa sababu ya HARMONIZE. Unamjua Halima Kimwana wewe, Issa Azam na wengine wengi. HARMONIZE wa juzi tu hapa. Kwa taarifa yako, HARMONIZE ni kama Ray Kigosi tu, unapata nguvu ya kushabikia ili kumkomoa Mondi, ila Mondi ni kama Kanumba. Kama akili unazo utanielewa. So huyu hapa anasema kuwa HARMONIZE ni kama Ray Kigosi tu, unapata nguvu ya kumshabikia ili kumkomoa Mondi, ila Mondi ni kama vile Kanumba. Kwa sababu kwamba Baba Levo kilichompa kazi ni siku alipomtetea Konde kuhusu mkono wa Sallam SK msibani kwa mke wa Babu Tale. Baada ya kumtetea Konde, Baba Levo akaitwa Wasafi. Alichokwenda kuambiwa huko anajua yeye na Mungu wake. Na kuanzia hapo akaanza kumshambulia Konde na kazi akapata. Kama uamini, mtafute Baba Levo, muulize Konde alikukosea nini. Akikupa jibu mniite mbwa. Pia akaja akasema kwamba siwezi kukuelewa ila na akili. Ila na akili. Sema wewe ndo nikuulize kama una akili. Kozi wale wafanya biashara sisi tunawasupport tu. So hapa naona wameanza kubishana. Sasa kwa bila binadamu jamani, mna kazi sana. Yaani watu zaidi ya 7 mnamshambulia mtu mmoja kweli? Mtu mwenyewe hata kuwajibu hawajibu, hamuoni hata haya. Anasema kwamba fanyeni mambo ya msingi bwana, kaa tumewachoka.